Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 33 79 59 au simu namba 0759 30 10 67. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji, njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu.
Mapema leo mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amekutana na makundi mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe wakiwemo viongozi wa dini, machifu pamoja na watumishi wa kada ya serikali, ambapo lengo ni kujadili mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanavuta hisia ndani ya mkoa wa Njombe, na hii ni kauli yake.
Unakutana mtu anasema, kwani Njombe kuna shida? Mbona watu wanauana sana? Mbona Njombe kuna matukio ya ajabu sana? Mbona Njombe kuna ukatili? Tunataka kujenga jamii ipi? Huu utamaduni unatoka wapi? Kwa hiyo nikasema hebu tuonane hapa, tushare experience, tushare uzoefu, one namna ya kukwamua jambo hili baya baya sana kwenye jamii yetu. Baya. Unasoma mitandao mpaka unashangaa, kwani hapa sisi mkoa tumepata shida gani? Lakini historia ya hapa ni ya matukio, matukio ya visa, mara watoto wamefanya hivi, mara hivi imekuwa hivi. Lakini nataka tupate nafasi ya kuzungumza na way forward. Kwa huu na watu 800,000 900,000, tushinde kweli? Maana unaangalia matukio, wakati mwingine huoni ushirikina ndani yake, unaona ushetani tu. Mpaka mtu ufike kuchukua mkono upitishe kwenye maumbile ya mtu uende utoe utumbo. Ushirikina gani?
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga ametoa takwimu ya matukio ya mauaji ndani ya mkoa wa Njombe kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024.
Kwa mwaka 2020 tulikuwa tuna matukio 88. 2021 tulikuwa tuna matukio 69. 2022 tulikuwa nayo 73. 2023 tulikuwa nayo 77. Na kwa mwaka huu 2024 mpaka hii Novemba tuna matukio 59.
Hapa ni baadhi ya maoni tu ya wale waliofika katika kikao kazi hiki.
Haya matukio yote ambayo tumeambiwa kwamba yametokea, tupewe taarifa kwa njia kama ambavyo zimetangazwa mara ya kwanza, ili wananchi wajue hatua zipi kama serikali imeweza kuzichukua na kitu gani hasa aliyetenda hili tukio kimemkuta huko mbele.
Cha kwanza turudi kwenye familia zetu, wakina baba, wakina mama, tuache kutelekeza watoto wetu. Tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini. Tuwalee watoto wetu wawe na hofu ya Mungu, wawe na confidence ambayo itaweza kumtetea, lakini sio confidence ambayo itaweza kumharibia maisha.
Ni lazima wazazi tuanze kuwachunguza watoto wetu wanapokuwa umri huo kuanzia miaka 2 na kuendelea. Tusipowachunguza ndio matokeo mwisho utakuta anaanza matukio ya kubaka, matukio ya kuumiza wenzake, mwishoni anaendelea matukio ya kuua.
Mtazamaji wa TVE Habari, leo katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Njombe, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amekutana na makundi mbalimbali wakiwemo watumishi wa serikali, machifu, lakini pia viongozi kutoka taasisi zisizo za kiserikali, ambapo kikao hiki kimelenga kujadili mustakabali wa mkoa wa Njombe kufuatia matukio mbalimbali ya mauaji ambayo yamekuwa yakijitokeza ndani ya mkoa huu.